Katika kujifunza, kuna mambo tunajifunza kutokana na kuyafanya au kuyaona, kuyaangalia au kushirikiana nayo kwa muda mrefu, ambayo kwa lugha ya kigeni au wanasema constant exposure. Unavyokuwa exposed, unavyojihusisha na jambo fulani kwa kipindi fulani, kipindi kirefu au kipindi kifupi, lakini ambacho kinahusisha umakini mwingi, inapelekea kwa kiasi kikubwa kujifunza hilo jambo. Sasa kwenye kujifunza hilo jambo, unaweza ukajifunza kwa kulijua au ukajifunza kwa namna linavyofanya kazi au ukajifunza namna ya kulitumia wewe mwenyewe na baadaye likaja kuwa sehemu ya maisha yako. Hiyo ni ya kwanza. Lakini baada ya kuwa umejifunza, kuna matokeo. Unaweza ukapata kulichukia hilo jambo ama kulipenda zaidi au kuliepuka au kuliweka karibu na wewe au kulifanya sehemu ya maisha yako ya kila siku. Ila kuna mazingira mengine, ile constant exposure to something does not guarantee kwamba itakubadilisha tabia yako. Sio kila kitu. Kuna vitu ambavyo unaweza ukavijua na ukavielewa namna ambavyo vipo kwenye maisha yako, ukapata taarifa nzuri juu ya ubora wa hivyo vitu, ukafahamu madhara ya kuvikiuka hivyo vile vitu, na mwisho wa siku ukaendelea kufanya tofauti na unavyotarajiwa. Kwa mfano, tukienda kwenye maandiko matakatifu, ukimwangalia Yuda Iskarioti ambaye alikuwa ni mmoja kati ya mitume 12 wa Yesu, inaaminika kwamba yule Yuda Iskarioti alikuwa ni mtu mtunza hazina, mtunza fedha. Kwa hiyo aliona hata kama sio fedha, lakini ilihusisha kutunza hazina ambazo zilisaidia, zilifacilitate kazi ya ukombozi, mizunguko ya kueneza injili au kutangaza habari njema. Kwa alikuwa na kazi kubwa, lakini alikuwa constantly exposed kwa yule ambaye ilikuwa ni Yesu. Yesu aliyekuwa anahubiri wema, anahubiri kuikataa dhambi, anahubiri kumrudia Mungu na vyote. Lakini mwisho wa siku yule Yuda haikumbadilisha tabia yake ya ndani ya usaliti, kwamba kuna vitu tunaweza tukawa exposed kwavyo kwa kipindi kirefu, lakini visitubadilishe namna ambavyo tunaishi au namna ambavyo tunatenda katika baadhi ya mazingira. Ila kwa sababu tupo na constant exposure to those things, tunaweza tukajikuta at some point tunapuuza baadhi ya mambo. Yani kuna baadhi ya vitu vinapoa, ila tukiwa exposed kwa mazingira vinaibuka. Ukipata mazingira ambayo unakuwa exposed kwa watu ambao wanalalamika sana, ukiwa exposed kwa watu ambao hawana cha kusifia, yani hata kizuri wanatafuta kuona ubaya, ina maana unaweza ukadevelop kitu kingine ambacho ni kizuri out of that, kuwa na criticism na ni uwezo wa kucriticize jambo. Na sio mara zote critics ni vitu vibaya, ni vitu ambavyo vinachochea watu kufikiria zaidi, watu kutenda beyond ubora ambao unahitajika. Kwa na wewe ukiwa exposed kwa watu ambao wanabeza, unaweza ukadevelop hiyo trait ya kubeza, lakini out of huko kubeza ukawa unawawezesha wengine kufanya vizuri. Ndivyo ilivyo kwenye maisha ya kila siku. Kuna vitu ambavyo tunatafuta kujifunza, ila hata tukivifahamu havitabadilisha maisha yetu. Ila kuna vitu ambavyo hatuvijui, ila kiasi tu cha kuanza kutafuta kuvijua ndiyo mwanzo wa maisha yetu kubadilika. Tusije tukalipuuza hilo. Kwa hiyo tunajifunza katika hali zote, maisha yetu yanabadilishwa na hali zote, lakini Hamna sehemu ambako utasema hii ni guaranteed nitaenda kufanikiwa kwa sababu nimeweza kuweka akiba. Unaweza ukawa unaweka akiba ukafanikiwa kutatua emergencies zinazojitokeza, but ukabaki kuwa mtu aliyefanikiwa kukopa na kutumia. Kwa hiyo ni muhimu sana kuyajua kwamba kuna things ambazo kwenye maisha zinakuja naturally, they are naturally happening. Huwezi kusema kwamba leo kwa sababu nimekuwa exposed kwa watu wanaotendana sana, kwa hiyo na mimi nitakuwa mtu wa kutendwa au nitakuwa mzuri wa kutenda wengine. Huenda kutoka kwenye hilo ukajifunza namna ya kuishi vizuri na watu na kuwathamini. Unaweza ukajikuta una rafiki ambaye ni mchoyo, ile feeling unayoipata pale rafiki yako anapokunyima kitu ambacho unakihitaji ikakufundisha kwamba sitaki kuwafanya wengine wajisikie kama nilivyojisikia mimi. Kwa hiyo badala ya kuwa mchoyo nitakuwa mkarimu. Hiki ni kijiwe cha mazungumzo na ni Hatua Sessions. Tunapata kujua mawili matatu ya kimaisha. Naitwa Justus